Habari za wakati huu mtazamaji wa Inland TV, karibu katika kipindi hiki maalumu ambapo kwa leo kitaangazia zoezi la kuwategemeza mama wachungaji. Zoezi hili limeleta matumaini makubwa kwa mama wachungaji kwa jimbo la Antiokia Nyakato, ambapo baada ya wazo hilo kutolewa na Mama Lydia Max ambaye ni mwenyekiti wa jimbo la Antiokia Nyakato idara ya wanawake na watoto, wazo hilo lilipokelewa na kukubalika kwa viongozi ngazi za juu akiwemo askofu mkuu wa AICT Musa Masanja Magwesela, ambaye baada ya kulipokea alizindua rasmi katiba ya kuwategemeza mama wachungaji, uzinduzi uliofanyika katika kanisa la AICT Pastoreti ya Antiokia Nyakato na kufafanua adhima halisi.
Tunahitaji kutegemeza mama wachungaji, na tumeazimia na tumeamua kutegemeza mama wachungaji, lakini lazima tuwe na sababu. Hivi ni kwa nini hasa tunahitaji kuwategemeza mama wachungaji? Tusipokuwa na sababu, tusipokuwa na malengo, ni hatari sana, kwa sababu tunaweza tukaenda ndiko tusikotakiwa kwenda. Na kwa sababu hiyo lazima tuwe na mwongozo, lazima tuwe na dira, lazima tuwe na maelekezo ambayo yatatusaidia kuona ni kwa namna gani tunaweza tukafanya kazi hii ambayo inaleta sifa na utukufu mbele za Mungu wetu. Na kwa sababu hiyo tunategemeza mama wachungaji ili, kiungo hicho ni muhimu sana. Tunategemeza mama wachungaji ili malengo yetu, madhumuni yetu, makusudi yetu kutegemeza mama wachungaji ni ili tuwawezeshe hawa mama wachungaji kwanza katika eneo la utu wao, utu wa mwanamke, utu wa mama mchungaji. Pili, katika uwezo wa mama mchungaji, uwezo wa mama mchungaji. Eneo la tatu ambalo tunahitaji pia vile vile tulielekeze ni uhuru wa mama mchungaji, utu wake, uwezo wake na uhuru wake. Nne, tujielekeze katika utume wake, utume wa mama mchungaji. Na tano, tujielekeze katika uchumi wake. Kwa hiyo tunapoinua, tunapomtegemeza mama mchungaji, malengo yetu, makusudi yetu ni kuinua utu wake, uwezo wake, uhuru wake, utume wake, na tunataka pia vile vile kujielekeza kwenye uchumi wa mama mchungaji. Ni kuzindua Tegemeza Mama Wachungaji, mfuko rasmi, lakini sio mfuko rasmi tu, lakini pia vile vile na hata kuwatazama mama wachungaji katika jimbo letu la Antiokia. Walikuwa 6, wameongezeka 7, wataendelea kuongezeka 8. Tunaamini ya kwamba tukijipanga vizuri, Mungu atatusaidia kuwasaidia hawa mama wachungaji. Na kwa sababu hiyo nina furaha siku hii ya leo kuweza kuzindua katiba hii ya kutegemeza mama wachungaji katika jimbo la Antiokia. Ninaamini sio tu katika jimbo letu, itakuwa ni katika diocese yetu ya Mwanza, na sio tu katika diocese yetu ya Mwanza, naamini utakuwa ni mfano pia vile vile katika kanisa letu la Africa Inland Church Tanzania. Huu ndio mwongozo.
Baada ya uzinduzi huo Jumapili ya tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2023 ilikuwa ni hitimisho la kuwategemeza mama wachungaji lilofanyika katika kanisa la AICT Neema Nyangulugulu, likihitimishwa na Mama Askofu Mkuu Rebecca Magwesela. Hii ni Inland TV na mimi ni Catherine Mniko.
Sasa napenda sana kumshukuru Mungu kwa kazi kubwa hii mlioifanya. Hii ni Tulipoianzisha kazi hii tuliona kama kazi ni nzito kweli, lakini nishukuru sana viongozi wa jimbo la Antiokia, idara ya wanawake, mnafanya kazi kubwa sana, maana kila ninalolileta kwenu linapata kibali mbele za Mungu na mbele zenu linapata kibali. Hivyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Mimi sasa nisiongee maneno mengi, ninayo mwongozo hapa na katiba. Niombe tu kwa heshima na taazima nimwalike mama yetu kipenzi. Mama huyu anatupenda sana na baba. Mama askofu, baba askofu anatupenda sana jimbo la Antiokia. Lakini kabla sijasema, Nyanguruguru mpo? Mwezi wa pili tunayo kazi ya kumtegemeza mama askofu. Na makanisa yote mko hapa, si pastoreti zote 7 zipo, na sio Nyanguruguru tu. Tunao kazi ya kumtegemeza nani? Tunao kazi ya kufanyaje? Tunao kazi ya kufanyaje hapa?
Mama Askofu,
Tunao kazi ya kufanyaje?
kumtegemeza mama askofu.
Jamani, mimi siku hiyo mkija kama mnaenda sijui wapi, mtaondoka hapo, msimame nyinyi. Ninahitaji kila pastoreti isimame. Jimbo kama jimbo tayari tumeshawekeana kiwango chetu. Niwaombe sana wachungaji, kiwango kile tulichokiweka, mama hawa wakifika wanaomba changizo, mama hawa wakifika wanaomba kwamba tunahitaji mchungaji 1 2 3 kwenye idara. Wachungaji mlioko hapa, naomba myafikisha maneno kwa wachungaji wenzenu. Mkiwaangusha hawa tayari mmeshawaangusha wake zenu. Sijui mnanielewa mpaka hapo? Na tayari mmeshaiangusha idara ya kina mama kuifanya hii kazi. Ninaomba wanapoomba nafasi hata ya kachangizo wapewe, ili kusudi wabusti, ili wasonge mbele kuendelea kuifanya kazi hii kwa upendo kutoka moyoni. Hata wanapokwenda sehemu waende wanakimbia kifua mbele, kwa sababu tayari kanisa limewawezesha. Wazee wa kanisa mpo? Wazee wa kanisa mpo? Makatibu mpo? Sasa yale maneno ya kusema lenyewe idara ya wanawake imetuchosha, iwe mwisho leo, tuyazike hapa. Iwe mwisho leo, hatujawachosha. Sisi tunataka kusonga mbele, hatutaki kurudi nyuma. Baada ya hayo, nimwalike mama kabisa kwa heshima na taazima, nitamsihi kabisa akabidhi katiba hizi au mwongozo huu kwa kina mama wachungaji wote mkiwepo 7. Akabidhi katiba hizi mbele yenu na atakayotuasa, atakayotuzungumza kwa ajili ya hitimisho, maana tumetembea naye muda mrefu, ameyaona madhaifu yetu, ameyaona mazuri, ameona yale ambayo tukufanya vizuri. Mama huyu ndio kioo chetu. Kumbukeni mwezi wa ngapi jamani? Mwezi wa ngapi? Tolidi mama shati na magauni. Mama, nikukaribishe sana mama, kwa heshima na taazima, nikukabidhi huu mwongozo huu. Nikukabidhi huu mwongozo ili kusudi wa mama hao wapatie, lakini pia utupe na neno lako, neno la kututia moyo na kutujenga ili tuendelee kusimama imara. Wale mnaosema kwamba ni wageni, nyinyi sasa hivi sio wageni, ni hakika sio wageni. Mkomae, kazi hii ikiwa kwako, mnaona mifano, komaa ndani ya hii shughuli ili mambo yaende. Mungu awabariki sana. Mama, karibu kwa mawili unayozungumza. Hebu tupige makofi na vigelegele jamani.
Uhuru wa Yesu. Mwenyekiti vipi? Mwenyekiti vipi? Safi eti? Ya, sawa kabisa. Yale aliyoyazungumza kwa kweli yanatakiwa utekelezaji tu, yaani hakuna mjadala. Niwaombe wa mama wachungaji mpite hapa mbele ili mpate mwongozo ama kanuni za tegemeza wa mama wachungaji jimbo la Antiokia.
Niombe sana wamama wachungaji muwe waaminifu kuzisoma na kujua yale yaliyomo. Sio kupokea na kwenda kuweka kwenye mkoba, hautajua yale yaliyomo, lakini ukizisoma utajua yale yaliyomo ndani yanasema nini na unatakiwa kufanya nini kama mama mchungaji.
Jamani, sisi tupige hata makofi na vigelegele. Hii ndio jimbo la Antiokia, hakuna mchezo. Hakuna nini jamani? Viongozi mkituchagua wale ambao kweli tuna wito wa kazi hii, matokeo yake ndio haya mnayoyaona. Uongo kweli? Amekachako leta zeta zeta.
Hiyo tunataka tufanye kwa mambo mazuri sana sana sana. Tumeambiwa kumtumikia Mungu kuna nini?
Kuna faida.
Kumtumikia Mungu kuna nini?
Kuna faida.
Niwaombe makatibu, watunza fedha wapate nafasi yao sasa. Tuokoe muda. Makatibu, watunza fedha, tukae kwenye nafasi zetu. Changamke, naomba tuchangamke, naomba tuchangamke. Makofi mengi, makofi mengi. Huyu ni mama Upendo Malaki, akisindikizwa na mchungaji Malaki walioyategemeza. Mama leo ndo tajiri. Baba leo atapewa matumizi.
Makofi na vigelegele kwao.
MC namba 2, sasa tunakwenda kumwomba mama mwenyekiti wa jimbo asogee mbele atupe nini maana ya kufika hapa kwa kifupi.
MC namba moja, mama mwenyekiti wa jimbo, ndio atuambie.
Jamani, kama tulivyotangulia kusema mwanzo kwamba hili ni jimbo jipya, jimbo la Antiokia, tulipokatwa kutoka Buswelu na sisi tukapata jimbo tukajitegemea. Baada ya kujitegemea, tukaangalia kwamba tufanye nini juu ya mama zetu, mama wachungaji.
Ndio, ndio,
Maana wakati mwingine inafika mahali hata mabinti zetu wanakataa kuolewa na wachungaji kwa sababu pesa za kwenye masonzo. Tukaona kumbe mama wachungaji nao wanathamani wanapokuwa wakiolewa na wachungaji.
ndio. Amen, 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 amen,
Hebu tumshangilie Bwana kwa makofi mengi. Na ndio maana sasa kwa maono haya tukaona tutembee pamoja, na leo ni siku yetu ya hitimisho toka tumeanza mwezi wa pili mwaka huu 2023.
amen.
Leo Disemba tarehe 10 tunahitimisha kwa mtoto wetu, binti yetu wa mwisho, last born wetu wa mwisho ambaye ni Ombeni Mama Malaki. Niombe sasa mhasibu aje hapa atamke kiasi tulichonacho cha jimbo, lakini mtoto huyu lazima apewe nakili. Ngoja nikalete nakili.
Ah, makofi na vigelegele kwa mama mwenyekiti, ametambulisha vizuri. MC namba moja.
Bwana Yesu asifiwe.
Mhasibu, samahani, karibu kaka babu yake.
Asante sana mama mwenyekiti wa jimbo.
Asante mama, makofi na vigelegele.
Mwenyekiti, napenda sasa niseme haya yafuatayo. Jimbo hili lina pastoreti 7.
Ndio,
Pastoreti ya kwanza ni Buzuruga ambayo kwa jina jingine inaitwa Baraka.
ndio, ndio,
Pastoreti ya pili ni Meko.
ndio,
Pastoreti ya tatu ni Majanini.
ndio,
Pastoreti ya nne ni Nyakato na pastoreti ya tano Mahina.
ndio, ndio.
Pastoreti ya sita Nyasaka na pastoreti ya saba ni hapa tulipo Nyanguruguru.
Hapa tulipo Nyanguruguru.
Piga vigelegele kwa Nyanguruguru.
Hema, makofi kwao. Asante sana.
Leo tumekuja kumalizia, na ndio maana sasa nigeuke nitazame hivi.
Ndio
Nadhani mnaona ninapotazama hivi.
tunaona.
Tuko hapa na mama askofu mkuu.
Amen.
Baba akiwa hayupo, mama anashikilia nguvu zote.
Ndio mama, mama
Leo mama anazo, amekuja kuhitimisha kazi ya tegemeza mama wachungaji awamu ya kwanza.
kabisa kabisa. Makofi na vigelegele kwa mama.
Piga makofi kwa mama askofu.
Amen. Mama, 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 barikiwe sana.
Mama askofu, mama karibu sana, karibu ujisikie uko nyumbani ndani ya pastoreti za watoto wako ndani ya jimbo la Antiokia.
Amen. Kabisa kabisa, ubarikiwe.
Karibu sana. Nirudishe kwa mwenyekiti sasa atuambie wamekuja na kiasi gani yote hawa wazuri hawa.
Wamekuja na nini?
MC namba 1, usiwe na wasiwasi. Hili jimbo liko vizuri.
Liko vizuri kabisa.
Liko vizuri kabisa. Hapa na mhasibu mnamuona hata alivyoshuka.
Ah, nawaona tu wa mama.
Lakini pamoja na hayo, mama yangu ninaye hapo kitengo.
Kabisa kabisa.
Tumeanza naye hii safari na mpaka leo tunahitimisha naye.
Amen.
Kwa hiyo nirudishe usukani kwa mhasibu wangu ili aweze kusema kitu. Sio hapo tu, mama zangu, mama wachungaji wamejipanga kwa nafasi zao na wenyewe mtaona wanashusha hapa vitu.
Mhasibu. Wa mama. Makofi na vigelegele. Na sisi tunataka tuone kazi leo. Mhasibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbele yenu kuna jimbo idara ya wanawake Antiokia. Kama ilivyo kawaida yetu, tunayo bahasha hapa, tunamtegemeza mchungaji wa mahali hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumeambiwa ni rasmi, tunampa kiasi chetu kiasi cha shilingi 300,000.
Kabisa. Kiasi cha shilingi 300,000.
Makofi mengi, makofi mengi na vigelegele.
Makofi. Hey, KK.
Chelea wewe 300,000.
Hey.
Anakwenda kukabidhi mhasibu wa jimbo, lakini wakiongozana na mwenyekiti wa jimbo.
Wanaenda kukabidhi kiasi cha shilingi 300,000.
Matroni wako wapi? Matroni. Wakati huo wajiandae mama wachungaji.
Mama wachungaji.
Karibu.
Mwenyekiti wa mama wachungaji.
Sana, asante. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wamama wachungaji hatuko nyuma, tuna kiasi cha shilingi 200,000
Amen.
Wamama wachungaji
Makofi mengi, makofi mengi na vigelegele.
wanaenda kukabidhi 210,000.
Watu wamekuja kutumika ili wapate baraka.
Oh, kabisa
Wewe mama anamuinua baba, anamwambia simama uone mambo yangu leo.
kabisa. Simama uone leo vitu vinaingia. MC namba moja.
MC namba 2,
Naona watu kama hawaamini vinaingia.
hao ndio Nyakato
Vigelegele, vigelegele Nyakato wanapoingia. Jamani. Nyakato wanaelekeza.
wanakwenda kukabidhi.
Nyakato hao.
Wakati huo huo wakijiandaa viongozi wa idara ya wanawake pastoreti ya Nyanguruguru,
Nyakato hao. Naomba Nyakato kabla.
tunaomba wapate.
Nyakato kwanza, Nyakato. Nyakato. Mama Dina Rubuga. Mama Dina Rubuga. Asante sana mama.
Wapi Nyanguruguru? Tusikate mstari. Wapi Nyanguruguru?
Asante.
Na wakati huo Nyanguruguru ikitoka watapatia pastoreti ya Buzuruga.
Mzuri. Buzuruga hao. Mama mwenyekiti analeta vizuri vizuri. Kwa hiyo jamani, makofi na vigelegele kwa Buzuruga.
Idara zinajielewa, idara zinajitambua.
Buzuruga hao. Wanaingia Buzuruga, wanaingia Buzuruga. Mwenyekiti ameshika kitu vizuri. Anasema hana wasiwasi, amekuja kufanya kazi.
MC namba 2 anasema hana kule jikoni, haombi kitu, haombi kitu baba, anajitawala.
Haya, MC namba moja. Kabisa, mama sipate shida. Kabisa. Sukari, watu wa Buzuruga anasema sukari. Baba lazima kabla hajaenda kazini apate chai.
Baada ya Buzuruga Nyanguruguru, kama hamjajiandaa basi meko majanini ni waombe muje.
Buzuruga. Namna hiyo Buzuruga wana wao mama mchungaji wao.
Hao Nyanguruguru tutawaweka kwa wa mwisho. Meko majanini kununua.
Meko wanasema wao.
MC namba 2, mama anasema nitakupikia chapati bila kukuomba hela ya mafuta, nitakupikia chai bila kukuomba hela ya sukari.
MC namba moja. Kabisa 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 kabisa. Naona chai baba usipate shida.
Wanashika mkono Meko majanini,
Meko hao wanasema wao mambo ya mafuta baba mama asipate shida.
mambo safi.
Barikiwe watumishi wa Mungu kwa kazi nzuri.
Pastoreti ya Nyasaka tunawakaribisha.
Barikiwe kabisa kabisa.
Anasimama kuwapokea.
Wanasema hawana shida, wamejipanga vizuri. Jamani, Meko Nyasaka ni Meko Nyasaka.
Hao ni watu wa Nyasaka wakiongozwa na mwenyekiti wao Mama Beatrice.
Hawa ni watu wa Nyasaka. Makofi na vigelegele jamani.
Pembeni mwalimu wao.
DJ ongeza kamziki wanapoingia watu wananesa nesa. Mnaruhusiwa kucheza cheza. MC moja anasema na wao.
Mama,
Yani hakuna shida. Ni kula kurusha.
ila tuliambiwa ni mradi, MC namba 2. Tuliambiwa ni mradi. Na yaani hapo tumeona kibanda kinasema karibuni wateja chai.
Mradi. Hiyo. Oh, wanaingia.
Nyanguruguru wameingia, wanaingia.
Wanasema hawana shida. Wako vizuri watu wa Nyanguruguru. Wamama hao. Wamama vigelegele.
MC namba 2.
MC namba moja.
Mimi naomba nisimame.
Watu wa Nyanguruguru. Oh, wananesa namna hiyo.
Bado waumini sioni vigelegele.
Waumini vigelegele wapi?
Bado waumini. Meko chachi zote jamani, mbona hamshangilii?
Wanaingia namna hiyo. Wanaingia namna hiyo. Wamebeba vyombo. MC namba moja.
MC namba 2.
Wamebeba vyombo.
Yaani
Chakula kilicholetwa lazima kiwe na vyombo. Naomba wamebeba vyombo.
Mama Tony wanapokea vyombo. Mama Tony wanapokea vyombo.
Namna hiyo. Namna hiyo. Namna hiyo wameleta vyombo vya kutosha. Wanasema hawataki shida. Hawataki shida. MC namba moja.
MC namba 2.
Labda kwa sababu ni wenyeji, labda wana neno tutakaotuzwa.
Yaweza kuwa, yaweza kuwa.
Mwenyekiti wa kina mama. Mwenyekiti wa kina mama.
Kwa
Mwenyekiti wa kina mama.
upendeleo mwenyekiti wa kina mama Nyanguruguru, una la kuzungumza?
Mwenyekiti wa kina mama Nyanguruguru. Mwenyekiti wa kina mama Nyanguruguru. Bibi yenu hapa kupeleka chai. Mama karibu kwa upendeleo. Kwa upendeleo. DJ. DJ.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Alafu mtatoa. Amen.
Sisi wanawake wa Pastoreti Neema Nyanguruguru tumemzawadia mama yetu
Ndio.
Hotpot za kisasa kabisa, kwa sababu mama yetu ni wa kisasa.
Mama wa hotpot za kisasa.
Hotpot za kisasa.
Mama wa kisasa aende na mambo ya kisasa.
Kwa hiyo lazima akawe na vitu vya kisasa, maana mama yetu anakuwa muda mwingi anakuwa kwenye maombi.
Asante sana kabisa.
Kwa hiyo atakuwa anaandaa chakula mapema, hotpot zipo.
Ndio mama anasikia
Na pia tumempa na bakuli za supu kwa ajili ya baba.
za supu. Supu iko wapi sasa? Mbuzi ya kwanza nayo ipo.
Ipo.
Asante sana. Labda kuna jambo lingine la kusema mama mwenyekiti, au umemaliza? Makofi na vigelegele kwa mwenyekiti.
MC namba 2.
MC namba 1, mrudishe.
Yaani sikiliza nikwambie.
Niambie mama.
Tulikalili ukienda kwa wachungaji hakuna vyombo vya udongo, hakuna vyombo vya thamani, alafu sukari mpaka amwambie baba mchungaji nimepata wageni kwa nusu kilo.
Ndio. Ehe. Hakuna vyombo, hakuna hotpot. Ehe. Alafu aseme
Baba mchungaji hakuna unga wa ngano, hakuna vikombe vya chai.
tuapige simu kwa wazee. Aongee kwa wazee.
Yaani mama mchungaji sasa ni baridi.
Hawataki njaa kwa mchungaji.
Hapana shida, hapana shida.
Hawataki njaa kwa mchungaji. Leta hiyo.
Hao
Leta hiyo.
na mwenyekiti wa jimbo wa wachungaji wa mama yupo anatoka huko.
Na mwenyekiti wa wachungaji toka huko kabisa kabisa, wanasema wataki, wamekuja na mfuko wa ngano.
Asante, asante, asante sana.
Asante sana.
Hao ni Nyanguruguru.
Nyanguruguru wanaingia.
Udogo
Vigelegele kwao jamani, wanapoingia watumishi wa Mungu. Hilo ni jeshi la mchungaji Malaki. Hilo ni jeshi la mchungaji Malaki. Wanasema leo hawako nyuma kuunga mkono wa mama kwa kazi nzuri waliofanya. Sasa karibuni.
tuwapatie nafasi.
Nani msemaji? Maiki, tupe maiki moja kaka, hiyo watatumia kusema. Tupe maiki ile. Hiyo. Ndio iko hapa. Nani msemaji? Tunaye mjumbe wa synod baba.
Wakati wakijiandaa kanda A wajiandae, wakifuatiwa na kanda B.
Wanajiandaa.
Sasa tunakwenda kwa hawa wa baba, suti zimechomora
Suti hizo. Baba, naona nimeogopa suti hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Nafikiri tunatoa zawadi kwa niaba ya pastorate yetu.
Amen. Amina baba.
Pastorate yetu ni ya kisasa kabisa, na sisi ni wa kisasa na hatuna maneno mengi.
Najua kabisa.
hata mwonekano.
Nawaona. Nawaona.
Basi nimpe mhasibu wetu wa pastorate aweze kuwasilisha na
Wapi mwasibu?
Hasibu kisasa
awasilishe kisasa kabisa. Karibu.
Yes.
zaidi. Mama inashuhudia.
Wapi mwasibu? Kazi ya wasibu si mnaijua hii?
Oh, tunaona.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Pastoreti ya Nyanguruguru tuna shilingi 500,000.
Vigelegele.
Wanakabidhi shilingi 500,000. Wanakabidhi shilingi 500,000.
Wanamshika mkono mama, wanamshika mkono mama, ombeni.
Wanamshika mkono. Wanamshika mkono. MC namba moja.
MC namba 2.
Namba moja.
Niwaombe niseme hivi.
Sema neno.
Tare na haya keki. Suti jene jiji cherere.
Suti hizi
Yaani ama suti kale na hela.
yaani zije bure.
Haya, tafuta kwenye kamusi, sijui nimesemaje.
Tumeona.
MC namba 2.
MC namba 1.
Tunawaleta kanda A.
Pande.
Hiyo ni kanda A wanaingia.
Pande wanaingia na hiyo jamani. Malizie na mama yangu.
MC namba 2.
MC namba 2.
Naomba vyombo. Jamani, naomba nisome kwanza kitenge.
Usome kwanza.
Naomba nisome kwanza kitenge.
Hebu soma kwanza.
Kanda A wamemletea mama Ombeni Malaki kitenge kimeandikwa love, love.
Kabisa.
Fedha baba.
Mama na
Wanasema na baba atashona shati.
atashona shati. MC namba 1.
MC namba 2.
Naona Tanzania wanaingia.
Wako vizuri, wako vizuri.
Naona Tanzania.
Wakiongozwa na mhasibu.
Naona jinsi walivyo.
Wako vizuri.
Wako vizuri. Wako vizuri, wamekuja kufanya kazi. Kitambaa kizuri kwa ajili ya mama kushona. Lakini bila kusahau wako sambamba na mfuko wa ngano na sukari. MC namba
Kanda C, na baada ya kanda C watafuatiwa na kanda D.
Mama wanampa mkono namna hiyo. Wanampa mkono namna hiyo. Kabisa kabisa. Wanampa mkono namna hiyo mtumishi wa Mungu Mama Ombeni ambaye ametufanya tuwako mahali hapa siku ya leo. Mama ubarikiwe sana. Mama ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Asante sana. Wanaingia kwa shangwe kwa ajili ya kumtunza mama. Wanasema na sisi tupo. Leo mama utaona vitu vinaingia. Niseme nisiseme?
Sawa.
Niseme kana namba D.
Namba D.
Alafu wanasema wana neno. Wamekuja Wasukuma wakayomba geki bisa kananza kamba yangoko.
Biza kananza kamba ya ngoko.
Bwana
Rudia. Biza kananza kamba ya ngoko. Karibu mama.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kama tunavyojua kuku mgeni hakosi kamba.
Muone.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi sisi tunajua mchungaji wetu ni mfugaji pale nyumbani. Tukasafiri huku na huku kutafuta mbegu.
Naona
Bwana Yesu asifiwe.
Tunaomba usogeze mama, onyesha mbegu, onyesha mbegu, action.
Baada ya kwenda tukakuta bonge la jogoo, basi tukalileta ikawe mbegu.
ya kimataifa. Kawe mbegu. Makofi na vigelegele kwa kana namba D. Sasa mama mwenyekiti anasema hivi. Sasa nyinyi mkileta dume, jike linatoka wapi? Ingekuwepo hapo.
Bwana
Meme. Hebu ongea tu kwa sauti.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kulingana na zile purukushani za haraka haraka, jike bado linakuja.
Umelisahau? Jamani mama, washike mkono.
Tunawaleta sasa kanda C. Baada ya kwaya hii tutakaribisha kwaya ya Nyamhongolo wajiandae.
Ndio. Nyamhongolo wajiandae. MC Nyamhongolo.
Sina kamili.
Nyanguruguru wanaingia.
Nyamhongolo wameingia.
Nyanguruguru pana anaingia. Kumbe mlipata. Kidogo niulize hivi. Kumbe siku hizi kuna salamu mabega.
Bwana Yesu asifiwe.
Jambo
Kwaya ya AICT Nyanguruguru tuna shilingi 41,000 cash.
41 cash. Wameenda na yale mahubiri. Kumtumikia Mungu kuna faida. Kwa hiyo wanatumika kwa utoaji. Haya, wanakwenda kumshika mkono na kisha Nyamhongolo kwaya, Nyamhongolo kwaya.
Watu wa Nyamhongolo
Wapo kwenye orodha, yaani wala wasiwe na haraka, wapo kwenye orodha. Ninyi ndio baba zetu kweli kweli, hatuwezi kuwakimbia.
wanasema wanayo kazi ya kwenda kufanya siku wamalize. Wamalize wanakwaya. Basi wazee wangu tusubiri hapo. Msemaji wa kwaya karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi AICT Nyamhongolo tumekuja kwa mwinjilisti wetu, tumetumika naye zaidi ya miaka 10, leo ni mchungaji.
Wow.
Kwa hiyo
Makofi mengi. Lakini mmekuja kwa mwinjilisti wenu au mmekuja kwa mke wa mwinjilisti wenu? Nyosha sentensi.
basi tumekuja kwa familia.
Asante.
Sisi AICT Nyamhongolo tuna kiasi cha shilingi 100,000.
Wana 100,000 taslimu. Makofi mengi.
Makofi na vigelegele Nyamhongolo wamesema wao wamekuja kwa mama mwinjilisti Raki Ombeni na baba Bujiku.
Wamekuja kwa familia. Wamekuja kwa familia.
Wanafagilia kwa 100,000. Wa barikiwe sana. Asante sana watu wa Asante sana.
Mziki wakiwa wanaondoka, tuandae wazee wa pastoreti.
Wazee wa pastoreti.
Nini?
Ndio.
Ala.
Naomba tucheze cheze kidogo.
Shikilia, shikilia.
Wanasema wao hawajawahi kucheza kwaya, hata Sunday iliwapita. Sasa wao wamesema wanaweza katembea kiafande. Karibu. Karibia kwa Baraka.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaleta zawadi ya pastoreti, lakini baraza lilikuwa limewaza pia tutoe kiatu kwa ajili ya mama mchungaji. Kwa hiyo tunamnunulia kiatu cha shilingi 100,000 na sisi.
Wameanza na viatu vya
Bwana Yesu asifiwe. Baraza la Pastoreti linatoa shilingi 100,000.
wanatoa shilingi 100,000. Makofi mengi na vigelegele. Baraza wakiondoka, tunaomba kuwaleta kwenu kanda C. Hatujawasahau.
Baraza hilo jamani, Makofi na vigelegele kwa baraza. Wamefanya kazi nzuri sana. Vigelegele, vigelegele kwa ajili yao. Vigelegele na makofi, wanatoa namna hiyo zawadi wageni hawa waalikwa. Wanatoa zawadi hawa wageni waalikwa.
MC namba 2.
MC moja.
Wageni waalikwa, wageni waalikwa.
Oh, namna hiyo.
Nataka mtihani
Namna hiyo. Namna hiyo. Namna hiyo.
Vyombo.
Wow.
Vyombo. Mpe nafasi mgeni.
Yako mama.
Huyu ni mgeni binafsi.
Karibu sana. Wa milele.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama hapa kwa niaba ya Mama Helen Maganga. Mama yake Naombeni amesema nampenda sana. Anakuja lakini amesema atachelewa, yuko Bugando kwa huduma.
Ndio.
Ameomba nimwakilishe kwa shilingi 50,000.
Makofi na vigelegele.
Makofi na vigelegele.
Wow, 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 wow.
MC namba 2.
MC namba moja.
Hiyo ndio private.
Kabisa.
Private.
Kabisa. Na kwa mama mzazi.
Tunaendelea kupokea. Sema.
Kabisa kabisa na baba.
Ndio.
Sasa wakati nikiwa huku kanisani nikiwa na mama, mama akapata msiba, mama ameondoka, tumefiwa, sasa zikapunguzwa.
Ndio.
Naomba tu nitoe nilicho nacho kwa sababu nimepitia.
Ndio. Kutoa ni moyo, toa ulicho nacho.
Mama anaenda kusafiri kabisa, anaenda Tabora, kufiwa na mama ni mdogo.
Ndio. Ndio.
Sasa naomba tu natoa shilingi 20,000.
Utabarikiwa, umekuja kutumika. Makofi mengi na vigelegele. Na 20 kwa mama Malaki.
Mama Obama, mama Obama, MC namba 1.
MC namba 2. Yaani mimi nilivyosikia Malaki, yaani mchungaji, leo hii sio ya kwako.
Malaki.
Mama ndo alikutunza, alafu ukaenda kuishi vizuri na wale watu.
Ndio. Na watu.
Kwa hiyo leo ni zamu ya mama.
Zamu ya
Kwa hiyo baba mchungaji leo wewe kaloko kanafanya tu mwe. Ukisikia laki unasema imepita.
namna hiyo kabisa kabisa.
Pembeni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Enos John, naishi Nyamongo. Mchungaji nilikuwa rafiki yangu, mchungaji wangu, nitamtolea 150,000.
Na 50,000. Makofi.
150.
Makofi.
Makofi mengi na vigelegele
Makofi kwa ajili ya mama mchungaji. Ila leo tunatoa kwa ajili ya mama mchungaji.
kwa ajili ya mama mchungaji. Mama alimlea vizuri baba mchungaji.
Leo tunatoa kwa ajili ya mama mchungaji.
Ukiwa na mlezi mzuri ndio hivyo.
Oh, baba, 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 tegemee zaka.
Yaani leo baba wewe jikokote tu.
Ni wazazi wangu, ni mabesti wangu.
Ni wazazi wake, ni mabesti wake.
Na sisi tunajua
Nampongeza kwa shilingi 10,000.
Anawapongeza kwa shilingi 10,000.
10,000. Ubarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimesimama kwa niaba ya Mama Mwinjilisti Gerald Nkwabi, hajafika, ameenda Misasi Gurudumu, ila amenipa 20,000 nikabidhi.
20 kwa mama Malaki.
Shilingi kwa mama mwinjilisti Gerald Nkwabi. Asante sana.
20 kwa mama Malaki.
Asante sana mama, kwa heshima yako tunakukaribisha mama yetu. Najua hupendi shida, hupendi maneno mengi, wewe ni
Safi sana. Mama huyo.
mama
Uhuru wa Yesu.
wa milele.
Nasimama hapa kwa niaba ya familia ya baba na mama Askofu Magwesela. Nafikiri huyu ni mwanafunzi na tukimkabidhi kitu hiki anajua maana yake.
Wow. Wow. Wow.
Nyuma sana, namtegemeza dada yangu kwa shilingi 25,000.
Wow. Wow. Wow.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hongereni sana. Na mimi bila kurudi nyuma, ombeni mdogo wangu na rafiki yangu, ninaunga mkono kwa hiki kidogo shilingi 20,000.
20 kutoka kwa mama Kibona. Mama anayemjua Mungu. Ni familia.
Lakini mimi siko kwenye zawadi, wametuma ujumbe na wao wenyewe ni wahusika wakuu kabisa.
Amepewa kaka mkubwa.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina ninaitwa Peter Mtalima, ni mzee wa kanisa katika kanisa la AICT Buzuruga Baraka. Kwa upande wa familia ya Malaki,
Jombo, acha mchezo, kuna hatua nzito.
huyu hapa ni dada yangu.
Makofi mengi.
Tulimkabidhi kipindi hicho akiwa mwinjilisti Malaki, na sasa ni mchungaji. Tunabarikiwa kwa namna anavyoendelea kumtunza dada yetu.
Amina.
Kanisa la Nyanguruguru, mbarikiwe sana kwa jinsi mnavyowatunza.
Tujipigie makofi watu wa Nyanguruguru, nikiwemo na mimi. Tujipigie makofi, tunajua kutunza.
Lakini jambo la pili, Malaki ndiye aliyekuwa best man wangu wakati wa harusi yangu.
Hapo sasa Malaki, tuendelee kupokea, kuna mambo mazuri hapo.
Lakini jambo la tatu, tuwapongeze sana idara ya kina mama jimbo letu la Nyakato
Makofi mengi na vigelegele.
kwa jambo hili ambalo mlilibuni la kuwategemeza watumishi wa Mungu. Kweli limekuwa ni jambo la baraka. Mara baada ya tangazo hili kutolewa, mama mchungaji Ombeni alishirikisha familia yake, kama alivyosema, kuna kaka zake, dada zake, watoto, mawifi, yani jamaa wote.
Yani familia.
Na leo tulitamani tuwepo wengi, na wengine wamekuja, lakini kwa bahati mbaya wakati wanatoka Matex kuja huku wakawa wamepata ajali. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba katika ajali ile hakuna aliyepata majeraha. Lakini kwa sababu ya hali ya hewa ilivyokuwa na walikuwa wametoka Magu, nguo zote zikawa zimelowana, ikabidi warudi Magu. Lakini tunamshukuru Mungu. Katika kuendelea kutimiza azima ya wamama, sisi kama familia tuliona ya kwamba tuungane na idara ya wamama ili tuweze kumtegemeza mama mchungaji, ili basi aendelee kumtunza mchungaji vizuri na mchungaji aendelee kulihudumia kanisa la Nyanguruguru.
Makofi mengi na vigelegele. Mtu amtunze amtegemeze mama ili amtunze baba, kanisa lihudumiwe.
Basi bila kupoteza muda, niombe tu na sisi kile kidogo ambacho tumekusanya kama familia tuweze kukikabidhi. Familia tumejikusanya kidogo, tumeweza kukusanya kiasi cha shilingi 2,100,000.
Jamani, jamani, nilitamani nione watu wamesimama halafu wakimshangilia Mungu kwa somo lililotoka na lililoendelea kutoka. Jamani, hivi mziki haupo hata kidogo? Watu wasimame. Jamani, makofi na vigelegele. Uhuru wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake, tuitikie hivi, imarika kila idara. Mwanamke na wa baba je? Amina. Napenda kumshukuru Mungu sana. Kwa kweli nampa sifa na utukufu Mungu wangu katika mchana wa leo. Jambo la kwanza, ile hali ya kwamba ningefika huku mama mwenyekiti
Ilianza kupungua. Nilikuwa na huduma pale Bugando AICT pale, lakini kwa sababu ibada imechelewa kwa ajili ya mvua, nilifikiri nitawakosa. Lakini Mungu ni mwema. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya uongozi wa jimbo. Mama huyu, Mama Maxi, ndio wazo alipopata maono haya alikuja kwangu na mimi nikayakubali na Mungu akaweka sahihi. Haleluya. Namshukuru Mungu sana kwa mama zetu, mama wachungaji jimbo hili la Antiokia, wa baba zetu ndio walezi wetu, wale mliopo najua mnawakilisha, lakini Wakristo wote kwa ujumla hamjaacha jambo hili kumshika mkono mama huyu pamoja na jopo lake. Tunatembea wote pamoja. Niseme tu jimbo la Antiokia, jamani, tumpe Yesu makofi. Sifa na utukufu vimrudie Mungu Baba. Kweli mmetisha na nyinyi ni wazaliwa wa kwanza, si ndivyo jamani? Sasa hivi wanaadapti wengi, na hapa ninapoongea leo wanamtegemeza mama mchungaji Lukago kule Misasi. Kwa hiyo wako wengi, wengine wameanza kule Magu, wengine huku. Na ushukuru Mungu kwa sababu jambo hili ni la kimungu, na kwa sababu ni la kimungu lina kibali, na kwa sababu lina kibali ndio maana wewe uko mahali hapa umeliunga mkono. Kingine cha mwisho, mama mwenyekiti, nimesikia habari ya programu ya mwakani, Mungu akipenda, mimi ninaiafiki kabisa, tuiweke mikononi mwa Bwana. Mungu ndiye anayekamilisha mawazo yetu, ninaamini hivyo. Mwisho kabisa, sio kwa umuhimu, niko hapa kumshukuru Mungu kwa ajili watumishi wa Mungu hawa, mchungaji na mama wapo kabisa, najua ni walezi wa pastorate hii, lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya leo. Ninaamini Mungu ametenda makubwa. Mungu awabariki mama mchungaji, mama, lakini na baba. Ninaamini mko pamoja, mmepokea miujiza ya Mungu, si ndivyo jamani? Sifa na utukufu tunamrudishia Mungu. Baada ya hapo, asanteni sana na Mungu awabariki kwa kutushika mkono kama idara. Msituchoke, sawa jamani? Msiseme hawa nao wanawake, wanawake ndio hivyo na wanawake ndio sisi, eti jamani. Mungu awabariki, asanteni sana.
Asante kabisa mwenyekiti. Huyo ndio mwenyekiti wetu wa Dayosisi ya Mwanza. Napenda sasa kuleta matokeo yale ambayo tumeyafanya kwa siku ya leo kwenye hitimisho letu la Tegemeza Mama Mchungaji. Hebu tujipigie makofi. Ambao mmeacha mikono nyumbani, naomba mpige makofi, mkaialike nje. Hiki kimefanyika kwa sababu ya ushirikiano. Mama mchungaji, utakapopata kitu kama hiki, ukashirikiana na familia yako, ukashirikiana na marafiki, ukashirikiana na kanisa lako, ukashirikiana na ndugu na jamaa na wengine, mama mchungaji utatoka hapo milionea. Leo mama mchungaji Malaki ambaye ndio last born ametoka na milioni 478,000. Hebu tushangilie Bwana makofi. 478,000 alizotoka nazo hapa. Hayo yote ni kwa ajili ya nini? Kitu kinachoitwa nini? Ushirikiano. Upendo kwanza weka pembeni, sogeza ushirikiano, halafu ndio upendo uje, ndio haya yanayotokea. Unaweza ukawa na upendo huna ushirikiano, yatatokea haya. Tujifunze sasa tulioko hapa ambao bado tunafukuzia kule mbele, tufanyeje? Tujifunze, tufanye vitu vya kwenda shule. Nasema mwakani itakuwa ni babu kubwa kabisa, maana na kale kamshahara kamepanda, si ndio?
Mshahara kamepanda, kakipanda na huku, basi mambo yanaenda.
Kwa kweli tuna kila sababu ya kusema asante kwa yule aliyepata maono haya ya kuwawezesha ama kuwategemeza wamama wachungaji. Mara nyingi kwenye kusindikiza ama kwenye kuwezeshwa ilikuwa ni mchungaji au askofu, mchungaji ama askofu. Na baadhi ya wachungaji wengine wanapewa sabuni, wanapewa nini, lakini hazifiki kwa mama mchungaji. Si ndio? Hazifiki. Nilipewa habari ya mchungaji mmoja kwamba yeye akienda huko kwenye ushirika huko anapewa vitu, kile kinachofika nyumbani ni mahindi, udaga, nini, lakini pesa haionekani. Kwa hivyo na sisi hapa kwa kweli mmefanya vizuri, na sisi kwamba tunapata kitu cha kufanya nini, cha kutusaidia, si ndio? Na sisi tunayo mambo mengi, tunayo mahitaji mengi mno ambayo tunayohitaji kuyafanyia katika miili yetu au katika maisha yetu. Kwa hivyo tunapopata kitu cha kutusaidia, na sisi pia tunapata kitu cha kufanya nini, cha kutufanya tuonekane, si ndio? Hii pesa tunayopewa sio kwamba nikanunue nyama, nikanunue nini, nipate kitu cha kunisaidia cha kufanya. Kama ni biashara, lazima nianzishe biashara ya kufanya. Sio kwamba hii pesa niliyoipata niiweke mfukoni, leo ninanunua hiki, kesho ninanunua hiki. Hapana, nipate kitu cha kunisaidia katika maisha yangu. Ni nini ni ambacho ninaweza nikafanya? Kama ni biashara nifanye, kama ni ufugaji nifanye, lakini kupitia kwenye nini? Kwenye ile ambayo nimewezeshwa. Na Mungu awasaidie sana wamama wachungaji kuweza kufanya hivyo. Sasa tunafikia mwisho. Nasema leo ni ya mwisho. Leo ni hitimisho kwa mwaka huu. Si ndio? Kwa mwaka huu. Natumaini Mungu wetu akitujalia mwakani tutaanza tena. Na mwenyekiti amesema mwakani inaanzia wapi kwangu? Inaanzia wapi kweli? Kwa mama askofu yuko wapi? Ni mimi hapa, si ndio? Tena mniletee ninunue gari.
Inawezekana.
Bwana Yesu asifiwe. Maana pastoreti zote saba ziko hapa na zinasikia na mnajua gharama ya gari. Si ndio? Ni lazima nijipalilie, maana nisipopalilia nani atakayenipalilia? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo niwashukuru sana kwa kweli, mmekuwa waaminifu sana. Kwa kweli mmekuwa waaminifu sana kuwawezesha na kuwasaidia wamama wachungaji. Yaani asanteni sana wazee wa kanisa, wachungaji, yani Wakristo wote mmefanya kazi nzuri. Niwaombe tena msichoke, si ndio? Maandiko matakatifu, usichoke kutenda. Sasa ukichoka kutenda mema, ina maana ya kwamba utafanya mabaya. Kwa hivyo tusichoke kutenda mema kama ulivyofanikiwa kufanya mwaka huu, basi na mwakani Mungu wetu atujalie tufanye vile vile kadiri ratiba itakavyokuja, kadiri ratiba itakavyopangwa. Mungu wetu atuwezeshe na Bwana atubariki sana. Asanteni sana kwa kazi nzuri, na Mungu wetu ametenda mambo makubwa.